Kama
Amen.
naomba leo nikurudishe, soma kitabu kile cha Nehemia 4:11, alafu tutaendelea. Na ukiwa umefika hapo unasoma mapema kwa kukomboa wakati.
Nehemia 4.
Nehemia 4:11.
Naenda kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nao adui zetu wakasema,
Nao adui zetu wakasema,
hawatajua wala kuona,
hawatajua wala kuona,
hata tutakapokuja
hata tutakapokuja kati yao na kuwaua
kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo.
na kuikomesha kazi hiyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, labda nikuombe ili tuweke sawa, usome mstari wa 7.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta ya Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno,
Basi wakaghadhibika mno,
wakafanya shauri wote pamoja
wakafanya shauri wote pamoja,
kuja kupigana na Yerusalemu
wakafanya shauri kuja kupigana pamoja na Yerusalemu
na kufanya machafuko humo,
na
machafuko humo.
kufanya machafuko humo.
Bali sisi tulimwomba dua.
Humo wapi?
Ameandika humo
Ndio nauliza, humo wapi?
Yerusalemu.
Haleluya. Na kufanya machafuko humo ndani ya familia, na kufanya machafuko humo ndani ya kanisa, na kufanya machafuko humo ndani ya mji, na kufanya machafuko humo ndani mwa ofisi,
Yes.
na kufanya machafuko humo ndani ya utumishi wa mtu mmoja. Amen.
Amen.
Amen. Lakini kwa nini wanapanga machafuko? Kwa sababu wameona kazi inaendelea.
Kazi. Amen.
Mahali palipobomoka panajengwa.
Amen.
Ndoa iliyokuwa inavunjika inainuka. Afya ya mtu iliyokuwa imeporomoka inainuka tena.
Amen.
Nisikilize. Kabla haujaokoka uliambiwa umeathirika. Ulipima ukaambiwa una ukimwi. CD4 zimeporomoka. Hali ni mbaya. Ulipookoka Nganywa. Ukiona mumeo harudi, usiende kwa wafuga majini, usiende kwa wafuga majini, usiende kwa wapunga pepo ukawapelekea siri ya ndoa yako. Kimbilia madhabahuni, mwambie Bwana wa majeshi, mwambie ikiwa nimepata kibali mbele zako Ishe. Nampenda Hana na akili sana, akamwambia Bwana, ikiwa nimepata kibali mbele zako, akasema nikumbuke sasa, nimekuwa tasa kwa muda wa kutosha, nimesimangwa kwa muda wa kutosha. Biblia inasema ya kwamba Hana kabla hajafika nyumbani, Bwana akamkumbuka Hana. Alipofika nyumbani kwake, Hana kabla hajakutana na mumewe, Biblia inasema Bwana alikuwa amekwisha kulifungua tumbo la Hana, akaachilia kuzaa, akaachilia mimba kuingia kwa Hana, kwa sababu Hana alienda kwa akili mbele za Bwana. Hakutumia maneno mengi, hakutumia manunguniko, bali alitafuta kibali. Hana alivumilia kwenye madhabahu. Leo tuna Wakristo hawajui kuvumilia. Leo tuna wanawake hawajui kupiga magoti. Leo tuna wanawake hawajui kuchuchumaa. Chuchumaa mbele za Bwana, maana kuna siri ukianguka.
Amen.
Kuna baraka ukikaa miguuni pa Yehova, kuna kibali kinakuja.
Amen.
Ukivumilia kuna kibali, ukinyenyekea kuna kibali, ukishuka kuna mpenyo.
Amen.
Haijalishi wanapigana na wewe, yeye atapigana juu yako. Biblia inamweleza Daudi ya kwamba katikati ya wafalme, Daudi alikuwa ni mfalme aliyejua kunyenyekea. Daudi alikuwa ni mzinifu, lakini alijua kwenda mbele za Bwana. Alipojua amezini, Daudi akasikia ujumbe, akaanguka mbele za Bwana, akasema Bwana nisamehe. Akasema Bwana, heri niangukie mikononi mwako, maana mikononi mwako kuna uponyaji. Daudi hakuamua kuangukia kwa wapagani, aliamua angukie madhabahuni pa Bwana, kwa sababu alijua kwenye mikono ya Bwana kuna usalama. Nisikilize, ukiangukia mikononi mwa Yesu hautaangamia. Bwana wa Mungu, kanisa nisikilize.
Alikuja kanisani, alikuja kama anarudi nyuma, kumbe anakuja kanisani. Dunia imemkataa, imemsomea mpaka mwisho. Yaani mwendo kuangalia unapokuja hivi unafikiri unarudi nyuma. Hatukukusema tu, lakini ndivyo shetani alikufanya. Na mimi tu hawakunisema, ndivyo shetani alivyokuwa amenifanya. Nisikilize, nilikuwa mlevi. Nilianza kuuza pombe nikiwa mtoto. Nikamwambia Yesu, maisha haya inatosha. Nikamwambia Yesu, nikumbuke. Nilikuwa nikiingia kwenye nyumba ambazo wanakunywaga chai asubuhi na mchana, wanakunywa chai asubuhi, wanakula mchana, wanakula jioni. Nikiingia kwenye nyumba nahisi kama nimeingia ikulu hivi. Maana hayakuwa maisha yetu. Maisha yetu tulizoea kunywa ulanzi asubuhi. Tunanyweshwa ulanzi, unanyong'onyea akili, unalala. Mama akirudi saa 12 anakuta ule ulanzi ndio umekupiga piga, haujaamka ukae sawa. Ulanzi maana yake ni pombe inayoegemwa kwenye mianzi. Ukinywa asubuhi inakuwa kubwa sana, lakini ukinywa inanyong'onyeza. Kadri muda unavyoenda inapanda kwenye ubongo. Ndio yalikuwa maisha yetu. Nikawa naitwa na Yesu, nikaenda kanisani mara ya kwanza, nikatia mguu hivi, nikageuka nyuma mbio, maana dunia imenikataa. Yesu ananiita, sitaki. Lakini leo ukiona tunavaa suti, Yesu ametutoa mbali. Hata kama wakinisema leo, siwezi kukata tamaa. Hata nikiona Mkristo ananisema, sitarudi nyuma. Hata nikiona mwanamke anajipitisha mbele yangu, sitamwangalia, kwa sababu najua Yesu wapi alikonitoa, maana nilikuwa nimekataliwa, lakini Yesu akajitwika huzuni Unasema Yesu, niko mbele zako. Unasema Mwokozi, nakuhitaji. Unasema Yesu, nataka unibebe kesi hii, nimebeba peke yangu. Unasema ninaenda peke yangu. Unasema namhitaji Yesu. Inua tu mikono yako. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuja, inawezekana ni mara yako ya pili, ni mara yako ya tatu leo. Hali unajua ya kwamba moyoni mwako haukuwa na Yesu, umekuwa ukiishi peke yako, umetembea peke yako. Unasema natamani nimpe Yesu maisha yangu. Na inawezekana uko nyumbani kwako, unaweza kusogea ukaungana na watu hao, unaweza ukasogea mahali hapa. Neema ya Kristo, yuko Mungu. Unasema natamani kumpa Yesu maisha yangu leo. Fumbua macho yako, songa mbele, nataka niombe na wewe. Unasema natamani nimpe Yesu maisha yangu. Fumbua macho yako, tembea kwa miguu yako, tenda.
Uliyeitenda.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe.
Ninaamini umenisamehe.
Ninaamini Umenisamehe.
Ninaamini sasa nimefunguliwa.
Ninaamini sasa Nimefunguliwa.
Bwana Yesu, mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, unifunike sasa kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, unifunike sasa kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Ninakataa kila maagano yaliyofanyika ndani yangu.
Ninakataa kila maagano yaliyofanyika ndani yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Inua tu mikono yako hivi. Na wewe uliyekuja kwa ajili ya maombi, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema na kibali juu ya wana wako. Baba, angalia watoto wako hao wamekuja wakiwa na haja. Angalia hawa Mungu waliotoa maisha yao. Baba, ninaomba neema na kibali, utukufu wako usimame pamoja nao kwa jina la Yesu. Olia Mosai, kwa damu ya Yesu. Mama, pokea amani ya Kristo. Kilio chako kinakoma. Hii Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, umeelewa vizuri? Sasa tusije tukakosea nyumbani mkaenda mkagombana, sawa? Tutumie hekima, neema ya Mungu iwe juu yako. Kesho wahi mapema, sawa? Sawa watu wa Mungu. Amen. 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 Wangapi tulikuwepo jana? Yesu awatunze.